Niambie msuzi wangu.
Fresh kabisa. Naona umekuja muda unafaa kabisa.
Nimekuja nimefuata wewe, nimekumisi.
Umenimisi kwa jambo gani?
Wewe naye hujui. Nimekuja nyumbani kwako nimekumisi wewe.
Ah, ni swala kunimisi. Unajua nimechoka mwenzie.
Kidogo tu.
Unataka kidogo? Ah.
Mbona sita sita lakini vipi? Kuna mwingine anazidi kete nini?
Hamna bwana, kuna kuzidi mshangazi wangu.
Sawa, kwa hiyo tunaelekea kwako au?
Kwa nyumbani nina changamoto. Kwani humu vipi katika kichaka hiki?
Sawa, kwa mimi kwa mtu nao nisije nikaonekana macho ya watu. Haina shida, tunaweza kujiba mara moja.
Sasa mzali mutaka mwenyewe mshangazi, ngoja nikupe hela zako.
Haya, tuondoke nipelaza.
Ah.
Sasa Ananda, tushaipata ile kazi mwanangu.
Mm.
Ile tuichangamkie, tuipigepige chap chap kwa siku mbili tatu tushapata hela. Mimi nakujua mzito mzito wewe. Mimi sitaki watu wazito kwenye kazi. Mimi nataka hela mwanangu.
Mi sina shida, lakini unajua ile kazi ni kazi kubwa sana. Yaani
Ah, Ananda, acha uoga. Mbona ile kazi nyepesi, tushafanya kazi ngumu, kazi kubwa ngapi? Ile kazi ya siku mbili siku tatu. Mwanangu mimi napenda hela, mimi nataka hela. Mke wangu ana kasha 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 kwa ananisumbua, anataka hela. Mimi mke wangu anapenda hela kuliko chochote kile. Kwa hiyo tupige chap chap, mimi nataka hela mwanangu, tufosi.
usiniambie huoni uzito kwenye ile kazi mzee,
Yaani uzito wa kazi na ile pesa nafanana kabisa.
au sio?
Wewe niamini mimi. Tupige ile kazi chapu tupate hela.
Haya sawa, sina shida mi, kesho mapema tu tuondoke.
Kesho.
Mm.
Sasa sio kesho mpaka nikupitie kwako. Haiwezekani. Wale maana yake kesho asubuhi saa 11 sisi tunaamkia kazini. Mimi natokea nyumbani naenda kazini, wewe toka kwako tunaenda kukutana wapi? Tunakutana jobu.
Kama ndo hivyo haina shida, naamka na wewe unaamka, kila mtu anakanyaga mguu kwenda shamba.
You know, yani wewe unasema hivyo hivyo tu bwana, haina shida, haina shida. Lakini mpaka upigiwe simu.
Hamna mwanangu, masuala ya pesa, wai niyo mzito eh?
Au vipi?
Mapema tu hiyo,
Basi hamna noma. Yaani tuipige tumalize chapu.
ina noma mwanangu.
Basi ndio hivyo mwanangu.
Leo sasa umenifurahisha sana.
Nikufurahisha leo? Na mimi ndo navitaka ufurahi.
Kwa sababu usema umechoka.
Ah, si unajua mambo yetu sisi vijana.
Basi tusipoteze muda, mimi nafuata ndoo yangu kisimani.
Sasa kwa hiyo ile hela vipi?
Kuhusu hela, sio hata na wasiwasi, utaipata tu.
Sasa ndo nakukubalia.
Vipi mume wangu, umerudi muda?
Muda ila sio sana.
Ah, pole.
Asante naye pole kwa mzigo mzito.
Ndo jukumu langu lile mume wangu.
Na mpango ni kutengenezea kisima hapa, usipate tabu.
Nitashukuru mume wangu manake kwenda mbali.
Kweli.
Mume wangu,
Ah.
kama nilivyokuambia, shughuli ya rafiki yangu inakaribia. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kiasi cha pesa kidogo mume wangu unipe. Si unajua tena wenzangu hapa alikuja.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa na shida ya kiasi cha pesa.
Sasa na hii kama shilingi ngapi labda?
Mume wangu nataka kama 40,000.
40,000. Alafu unavyoniomba hela mmeo usio unalalamika lalamika, mimi sipendi wewe uteseke. Mimi mmeo nipo, mimi nipo kwa ajili yako.
Kweli.
Kwa hiyo kwenye swala hiyo ya shughuli, kuna mchongo mimi nausikilizia hapa leo jioni au kesho asubuhi. Nitakukamilishia pesa, hiyo pesa utaipata.
Basi sawa mume wangu. Aya, mimi nikaendelea majukumu mengine.
Hamna shida, hamna shida.
Aya. Bwana nilivyokuta, mama umeziona zile zangu, nataka unisuke.
Unataka kusuka nywele gani?
Zozote zinisuke. Kabla hapo nina ubuyu mpya.
Ubuyu gani ushoga yangu?
Ehe, shoga, si yule mtoto la misuuzo. Mama. Sijui nikwambiaje. Mama mtoto ana mambo mazito. Mama boxer hii, ndala za maua maua.
Umempatia wapi?
Nimpatie wapi humu mtaani shoga yangu? Fanya kama unaona. Mtoto kanichanganya, mtoto kanivuruga akili. Mtoto wa 2000 kanasa kwa mtoto wa 95. Upo? Yaani hapa ninavyokuambia, niomba mume wangu 40,000. Naomba nina shughuli rafiki yangu. Sina shughuli, sina chochote. Naenda kumtupia mtoto kwa jinsi alivyonikosha.
Kuhusu mume wako?
Mume wangu hata asumbue, nimemweka hapa.
Ila unavyofanya sio vizuri. Kaka watu upo naye muda unamfanyia hivyo hivyo kweli?
Mume wangu naye na natamba naye. Unaambiwa kwa na ndoo na kidumu, kwa na vitu hivyo viliapo vote na vimiliki. Ah, twende kanisuke tuachane na hayo. Maana wewe ujielewi, uelewi ya kijiji yanayoendelea.
Haya, twende shoga yangu.
Haya. Naambia mume wangu.
Mke wangu nimekuita, kuna jambo nitaka nilisahau kuhusu yale maombi yako yale ile pesa. Hivi kuna kiasi kama shilingi 20,000 nilikipata jana. Bora nikuachie ubaki nacho mwenyewe ili nikipata nyingine nije niongezee tu.
Sasa mume wangu, mimi nishakwambia na shida 40,000, sio kiasi kidogo mimi kitanisaidia kweli.
Ndogo kweli kwa maana siomba shilingi 40,000 nataka mimi nimetoa shilingi 20,000. Lakini sio kama nitakuwa sikupi. Kwa maana hiyo pesa utaipata leo baada ya kurudi kazini au baadaye jioni kesho itapatikana, wewe usijali.
Basi sawa mume wangu usinicheleweshe. Si unajua leo na shughuli huko wenzangu sio.
Hiyo haiwezi kuchelewa, alafu ukizingatia mimi nakupenda mke wangu sana, kuchelewesheaje?
Basi sawa mume wangu nimekuelewa. Mume wangu leo kuna chakula gani?
Leo bwana nataka ndizi ile.
Ndizi?
Ndizi, yeah.
Basi sawa mume wangu.
Nimemiss sana kula ndizi kwa maana sijakula muda mwingi.
Basi ondoa shaka kuhusu hilo mume wangu.
Na ile pesa nimeiacha pale kwenye kile koba chako, nimekinua iko ipo kwa chini pale.
Sawa mume wangu, ndio maana nakupendaga. Haya. Asante mume wangu.
Poa.
Vipi misuuzo wangu?
Mzima kabisa. Yaani nipo kule kwa mbali kidogo, nasema usi mshangazi wangu. Kuja hapa nikaona kweli kabisa nakutana naye njiani.
Ndo mimi natokea wapi?
Natokea hivi matembezi.
Afu kuhusu ule mpango usijali, utapata maana nishaongea na mume wangu akaniambia atanipatia. Kwa hiyo tunapokutana naweza nikuletea kiasi kidogo cha pesa afu nikumalizia, usijali.
Utaniuzi kabisa mshangazi. Yaani mimi nitaka ile pesa niipate yote kabisa.
Basi tena misuuzo usimalize maneno. Nikakuuzi bure.
Sawa, nitakupa yote.
Hapo ndo ninapopenda mimi.
Ila nakuomba niwe peke yangu. Sio tena nakupatia pesa na kutumia mtu mwingine. Mimi sitaki kuja kugombana.
Ah, hiyo mimi siwezi kufanya hivyo kabisa. Yaani jinsi wewe ninavyokupenda navigharamia kabisa. Na mimi ukinigea hiyo pesa, unajua mimi nataka nikatupie viwalo hapo wenyewe nikitokea mtaani.
Hapo kwenye viwalo ndo nataka. Sio nakupa hela yangu, natoka hapo naenda kumpa mwanamke. Tutakuja kugombana misuzo wangu. Haya, poa.
Kwa hiyo ulikuwa unaelekea sokoni?
Nimetoka sokoni naelekea nyumbani.
Ah, basi sawa, mimi nitakuja kule, ila usiniuze tu mshangazi wangu.
We, usitokee nyumbani, tukutane huko tunapokutanaga. Si unajua mimi na mume.
Basi sawa, usiniuze sawa, mimi nikija nikukute.
Mimi tena siwezi kukuuzi, tukutane pale tunapokutanaga.
Haina shida.
Ah, poa.
Ah.